Kaka?
Bana poa, mambo vipi ndugu yangu?
Safi bwana, mimi nimesave receipt zako. Mchana tulipiga story ukatamba sana, umetamba sana. Lakini mwisho wa siku kilichotokea siku ya jana pengine ndio kwenu pia kimetokea. Leo mnatuambia kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini kabla ya mchezo huu hamkutambua kufungwa kama sehemu ya mchezo, na tuliona mmetazama mchezo wa jana pale goli ambao amefungwa watani zenu Simba kwenye big screen.
Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Lazima tukubali kwamba dakika 90 sio za mchezo, unajua dakika 90 ni vita ile. Kwa hiyo kama wachezaji wako wametoka hawana majeruhi au sababu na mpinzani uliomwalika hana majeruhi, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini yote kwa yote lazima tukubali performance ya Dar es Salaam Young Africans, kikosi cha kwanza. Nikubali performance ilikuwa nzuri sana, lakini kwa kipindi cha pili namna mwalimu alivyofanya rotation zake za wachezaji wengine kuwatoa na kuweka wengine, performance haikuwa vizuri, haikuwa nzuri. Ndio maana tumeenda kupoteza nini? Kupoteza mchezo. Lakini lazima tukubali rekodi pia zinaonyesha hivyo. Yaani Yanga hii nafikiri ni mechi kama ya tatu katika matamasha yake anapoteza, lakini mwisho wa siku inakuwa ishara nzuri ya kwenda kuchukua makombe. Lakini sio kwamba akifungwa siku ya yani wiki ya mwananchi kwamba anaenda kupoteza na mechi zingine labda anakosa mataji. Hapana. Hii ni ishara yetu ambayo tumeshaizoea kwamba unafungwa lakini mwisho wa siku ishara inakuwa nzuri. Lakini mimi niwaambie viongozi, niwaambie wachezaji, niwaambie benchi la ufundi, lazima waelewe wananchi wanapokuja kuangalia mechi siku ya tamasha hili, hawaji kuangalia wasanii wapiga singeli, hawaji kuangalia Bongo Flava. Hayo mambo sisi tunayaona kwenye maukumbi mbalimbali. Sisi ni watu wa starehe ujue. Maukumbi mbalimbali, makasino mbalimbali, sisi tunafanya nini? Tunakwenda kuangalia hizo. Tukisikia Diamond yuko sehemu gani, sisi tunakwenda tunaangalia. Tukisikia nani yuko wapi, tunakwenda tunaangalia. Huku sisi hatuji kuangalia hivyo vitu. Tunachokuja kuangalia sisi huku ni performance ya wachezaji wetu wapya na wa zamani, combination yao imekuwa namna gani. Umeelewa vizuri? Lakini tunapokuja huku alafu tunakuja vitu tofauti. Umekaa ligi imeisha toka mwezi wa 6, mwezi wa 7 hakuna chochote ambacho tumekiona. Mwezi wa 8 tunategemea kuja kuona mabadiliko ya kipindi ambacho na sisi tulikuwa kwenye mapumziko ya kuongea na media, ya kwenda viwanjani, pesa zetu zimepumzika. Tunataka tuje tuone mabadiliko basi. Kwa hiyo tunapokuja huku tunapokosa ile mabadiliko, maana yake na sisi nyoyo zetu zinafanya nini? Zinanyong'onyea, tunaumia. Hata kama ni ishara nzuri tukifungwa tunakwenda kushinda, lakini lazima siku nyingine wabadilike, watambue. Mashabiki tunapokuja hapa tuje kuangalia wasanii, sisi tunakuja kuangalia wachezaji wetu wapya na wachezaji wa zamani, combination yao, muunganiko wameadapt vipi. Kinyume cha hapo hakuna kingine tunachoangalia. Well done kwa wachezaji.
Pengine hii inawatia kidogo hofu kuelekea kwenye mchezo wa dabi dhidi ya watani zenu.
Kwa mimi, kwa dabi ambayo tunaenda kutaja tarehe 12 pale New Amaan Complex, wala sina pressure nayo kwa sababu Simba ni watu wangu mimi, Simba ni mke wangu mimi. Huwezi kunifundisha sehemu ya kumtekenya ili atekenyeke. Najua sehemu gani ya kumtekenya. Na kwa sababu wenyewe wameenda kuonyesha udhaifu, wenyewe wameenda Jangwani wakaonyesha udhaifu, wakaenda wakatoa kile kinyeo chao tukakiona. Kiufupi tunajua wapi tumtekenye ili mazingira mengine yaendelee. Tunatembea na tishu, tunatembea na mafuta. Mimi Simba Sports Club haniambii chochote na kwenda kuweka.
Yanga mbona kama umekuwa na hasira tu?
Nimekuwa na hasira kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Dharau alienda kufanya. Alafu kitu ambacho mimi narudia tena, kitu ambacho kimemuumiza Simba na bado kitaendelea kumuumiza msimu huu wote, atakuja kufungwa na watu ambao pia hukuwategemea. Tarehe 12 anakufa kwa sababu alipoenda kutoa kile kinyesi pale Jangwani, mbele kulikuwa na kibla. Yeye akuangalia hiyo, itamtafuna sana hiyo ndugu yangu.
Sawa sawa Machiri, unamwambiaje mwana Yanga sasa pengine ambaye ameumizwa na matokeo haya?
Kiufupi ngoja nikwambie kitu kimoja, kama kuna mwana Yanga yote ambaye ameumizwa na matokeo, binafsi mimi nasema hajui historia ya wiki ya mwananchi ambayo sisi huwa tunakujaga hapa. Wiki ya mwananchi hii ni game kama ya tatu kama sikosei. Tunapoteza, lakini mwisho wa siku tunataka kuchukua makombe yote ambayo tunakusudia kuwachukua. Ni msimu huu tu kwetu haukuwa mzuri uliopita. Lakini all in all kwamba tumepoteza mchezo, wananchi watulie. Lazima tutakwenda kushinda. Huyo mtu ambaye unamzungumzia tarehe 12, mimi nikwambie tu, hana usajili wa aina yoyote. Hana chochote.
Anaamini yeye, anaamini ana muunganiko tayari, wewe umeenda kutengeneza timu.
Muunganiko uko wapi? Hakuna usajili wote mzuri waliofanya zaidi ya kusajili mashabiki kwenda kuuza jezi, lakini zaidi ya hapo hawana chochote.
Wale pale wanaondoka, Ikangalombo anakusalimia, unamuona yule?
Nani?
Ikangalombo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa mabwana wamekuja wakijua wanakuja kucheza na Young Africans. Ndio maana umeona hata performance yao ilikuwa na ya kukamia. Wanacheza ili washinde kwa sababu wanajua na wao watakuwa kwenye mashindano makubwa. Nafikiri umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanachokifanya, sisi tunaenda kucheza na Yanga, tuonyeshe kwamba na sisi tunacho kitu fulani. Yanga ni timu kubwa bro.
Lakini unaona kuna mabadiliko inabidi yafanyike mapema sana.
Yanga inazungumzwa Afrika. Kwa ngoja nikwambie, inawezekana mwalimu labda kuna kitu amekificha. Lazima tuongee tu ukweli. Inawezekana mwalimu kuna kitu amekificha. Kwa mfano, nenda kamwangalie Shedrack Kiboka leo kacheza namba ngapi? Kenda kacheza kati namba 4, umeelewa vizuri? Ameenda kucheza kati na Baka. Lakini pia ukienda ukiangalia Kipindi cha kwanza ambacho sisi tulipata goli moja kwa jitihada za Shalulile na baadhi ya wachezaji, si ndio? Umeona namba 2 na namba 3 tumeenda kumchezesha yule bwana mdogo si Mpemba yule. Kwa hiyo mimi nafikiri game inayokuja tarehe 12 utakuja kuona dabi nzuri, wachezaji wana performance nzuri ya Dar es Salaam Young Africans. Tunakwenda kumuua pale.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana, lakini niwakumbushe mashabiki na wanachama, huu ni msimu wetu wa kukata kadi za wanachama na ni msimu wa kulipia ada ya wanachama. Asanteni sana. Hala.
Wewe ni fundi wa magari, mchoraji wa rangi au mmiliki wa garage? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advance Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.